Tega sikio vizuri uweze kujua kiusahihi siri za ulimwengu huu na ulimwengu usioonekana. Basi moja kwa moja, kama unaandika, andika muunganiko wa kiroho. Muunganiko wa kiroho. Muunganiko wa kiroho. Hili somo ni refu kidogo, lakini kwa neema ya Mungu tutafikia hatua ya mwisho. Tunaanza hapa, tutafika mpaka na namna ya kuomba maombi ambayo Mungu anasikia, maanake anajibu. Muunganiko wa kiroho. Muunganiko wa kiroho kwa haraka haraka unaweza ukawa ni kati ya mwanadamu na Mungu, au unaweza ukawa ni kati ya mwanadamu na shetani. Kwa hiyo lazima uelewe kwa wakati huo na hakika ujue kwamba nimeunganika na Mungu. Sio habari tu ya maneno ya mdomoni, ni kujua hakika umeunganika na Mungu. Na lazima uelewe Mungu ni roho na mwanadamu ni roho, anaishi ndani ya mwili katika dunia hii. Narudia, Mungu ni nani? Ni roho, na mwanadamu anaishi ndani ya mwili katika dunia hii. Sasa mwili kila mara na muda wote umeunganika na dunia hii. Kwa sababu gani? Mwili uliumbwa kutoka kwenye dunia hii, na ndiyo maana baada ya kitambo tena mwili utarudi tena kwenye dunia hii. Mwanadamu mwenyewe ambaye ndo roho, nafsi iliyo hai, haikutoka katika dunia hii, ilitoka kwa Mungu. Na hata zinapotengana na mwili inarudi kule kule. Na huyo mwanadamu ambaye ni roho ndiye huwa anaota ndoto. Ndoto manake huyo mwanadamu ambaye ni roho, we mwenyewe anatumikishwa, anapeleka taarifa kwenye mwili anaoishi kama ndoto. Anaweza akasemeshwa na Mungu, lakini mwili unapewa taarifa ya ndoto. Kwa sababu gani? Mungu hakuusemesha mwili huu, kwa sababu njia ya Mungu ya kusema na huyu mwanadamu ambaye ni roho siyo njia ya huyo mwanadamu mwili. Ndio maana sauti hii inatokana na mapigo ya ulimi Ya mwanadamu mwili yanaeleweka kwa wanadamu waliojizoesha, waliojifunza mapigo ya ulimi ya aina hiyo. Lakini sauti, hata kama nikisimama, Mungu hatumii kunisikia sauti. Sauti inasikiwa kwa masikio ya mwili haya kama ya kwako. Sasa tusome Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 13 mpaka 20. Wakorintho wa kwanza, Korinto sasa wa kwanza sura ile ya 6 na ule mstari wa 13. Sura ya 6 sasa mstari wa 13 na hadi ule mstari sasa wa 20. Hii siri naomba Mungu akusaidie uielewe, ndipo utakapoweza kuishinda mashetani. Neno la Mungu linasema vyakula ni kwa nini? Kwa tumbo, na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitowesha vyote viwili, tumbo na vyakula. Lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana. Kinachosemwa hapa, lakini mwili, tumbo sio mwili, tumbo sio mwili. Mwili unaozungumzwa hapa ni mwanadamu mwenyewe ambaye ndiyo roho, ni kwa Bwana. Aha. Naye Bwana ni kwa mwili, naye Mungu alimfufua Bwana na tena atatufufua sisi kwa uweza wake. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Anza kupata kitu hapo. Kiungo ina maana vimeunganika, kama vile mwili wako unaoshika hivi, mkono ni kiungo. Kiungo manake umeunganika kwenye mwili mwingine, kwenye viungo vingine. Unakusanya viungo vingi, unapata mwili. Aha. Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hashi. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja. Roho yako hiyo ndiyo inayoitwa kwa jina ulionao, na ndiyo maana hiyo roho ikitoka, hata kwa lugha ya wenzetu wanasema it remains a dead body, a dead body, mwili uliokufa. Gusa hapa mimba. Mimba ni mwili pasipo roho. Sasa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja, lakini utashangaa ni mwili mmoja kivipi? Kahaba umemwacha Dar es Salaam, kahaba umemwacha Songea, kahaba umemwacha Mwanza, Kahaba umemwacha Shinyanga, au kahaba umemwacha Geita, lakini katika ulimwengu wa roho, roho yako hii katika ulimwengu huu na hiyo roho ya ukahaba mmeunganika nayo. Mara ya kwanza Mungu ananisemesha, sikupewa ufunuo kama huu. Niliambiwa vunja muunganiko kati yako na makahaba uliotembea nao. Na unaposema Mungu ameniambia, yako masikio ya huyo mtu ambaye ni roho, na kiko kinywa cha huyo mtu ambaye ni roho. Ndio maana anaweza akasemeshwa, alafu anapeleka taarifa kwenye mwili, ni nyumba yake, lakini aliye karibu na wewe hatasikia, kwa sababu ni njia ya roho kuzungumza na roho. It is a spiritual media interference. Vunja muunganiko kati yako na makahaba. Usipovunja mawazo yale ya yule kahaba, nia ile ya yule kahaba, tamaa ile ya yule kahaba itakuwa inakurudia mara kwa mara. Na hao ndio nasikia wako wachungaji, ghafla mchungaji ametembea tena na mshirika wake, kwa sababu iko elimu ya mwili na iko elimu ya roho. Mwili huu hauna amri juu ya yule mtu ambaye ni roho. Huu mwili unapokea na unaendeshwa, lakini ile roho ya kwako kwa jina unaitwa wewe inahitaji kuendeshwa au kuungana na roho nyingine ili uweze kuendeshwa. Na ile roho ya kwako imeungana na mwili wako, itauendesha mwili. Nisikilize kwa makini, vinginevyo wokovu wako utakuwa ni wa kifafa. Leo umesimama, kesho umedondoka. Leo umesimama, kesho umedondoka. Leo umesimama muombaji mkubwa Baba katika jina la Yesu, umedondoka tena. Kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Na kilichozaliwa kwa roho ni nini? Yohana Mtakatifu sura ya 3 na ule mstari wa kwanza mpaka 13. Yohana Mtakatifu sura ya 3. Jamani, nisisahau, nilijaribu kufuatilia Biblia kwa ile bei tulikuwa tunataka, ile eneo ambapo tunachukulia ya 12,000 zikawa zimeisha Biblia ambayo tunataka sisi. Kwa hiyo tukapewa ahadi ya kwamba hadi warudi tena Nairobi, Kenya. Sasa ni lini haijulikani, maana bado wana rundo la Biblia zingine zenye lugha ya kisasa. Ni mahubiri ya mtu hayo, Hiyo sio Biblia, hayo ni mahubiri ya mtu. Ametafasiri yeye mwenyewe. Sasa tukapata sasa sehemu nyingine kwa bei ya shilingi 18,000, lakini Biblia ambayo mnatembea ziulizeni, zinachezea kwenye 40,000, 35, na zinauzwa kwenye masinagogi yenu yale yale. Ndipo utakapoona kwamba mtu anaweza kaitwa askofu. Askofu ni jina tu, lakini ndani natafuta pesa. Kama askofu analetewa na wale watu ambao wanatuletea sisi, ni maana mimi ningeweza kuwafanyia biashara ninyi, hivyo wanavyofanya maaskofu wenu. Analetewa zile Biblia kwa 18,000 au 12,000, anawauzia kwa 40,000, 35,000, na amewahubiri mwenyewe fanya biashara. Sasa jitahidi, kama ulichangia 12,000 uongeze 6,000, hiyo 10,000 na ngapi? Na zikiwa nyingi yule mtu atazileta mpaka hapa. Wako watumishi wetu wanaletewa mpaka pale kwenye ofisi yake, lakini anaziuza 40,000, 35,000, alafu anasimama anasema haleluya. Kwa hiyo hakikisha unaikamisha na kwa 10,000 na ngapi? 18,000. Unapata Biblia kama hii. Sasa hakikisho na Biblia. Ninaposoma, ni kwa nini nimesema hivyo? Kuna watu wananitazama kwa huruma, wanatamani wawe na Biblia kweli, na hela wameshatoa. Tunaposoma hauna neno la Mungu, hamna Biblia, ni rahisi kupotoshwa mitaani. Hautaweza kujifunza neno la Mungu kwa kina. Neno la Mungu ni uzima wako. Kwa hakikisha, nadhani wiki hii tulijipa wiki mbili, wiki hii iishe na ile nyingine inayofuata Biblia zije. Sasa kuagiza moja ni kazi kidogo. Kwa pambana, mtumishi wa Mungu. Tumeona ni 10,000 na ngapi? 18,000 tu. Mkitaka mia hakiki nayosema kwamba huyo mtumishi wa Mungu ametumwa na Mungu kweli, ulizeni Biblia kwenye masinagogi yenu, hasa ya watu wanaojiita wameokoka, na anayeuza ni askofu wao, na anauza askofu anayemwita askofu wao wenyewe atakuuzia 35,000 kwa 40,000, na anatetea, anakwambia hii ni ya Kiswahili cha kizamani. Zile ambazo za bei rahisi zile ni biashara ndani ya sinagogi. Zile za bei rahisi zile za Kiswahili cha kisasa, kumbe bei ni hii ni moja. Sasa mtumishi wa Mungu anaongea uongo kwenye madhabahu, nataka atumishe tumbo kwa vyakula. Haya bwana, Mungu atusaidie. Twende Yohana sura 3 na ule mstari sasa wa kwanza hadi mstari wa 13. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amina amina nakwambia, usipozaliwa mara ya pili, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Itazame roho ile ya mwisho, itazame roho ile ya kwanza. Roho ya mwisho ni herufi ndogo, manake mwanadamu. Roho ile ya kwanza ina herufi kubwa, manake Mungu mwenyewe. Unakuwa katika muunganiko na yeye. Roho yako ikishaunganika na yeye, maisha yako yanakuwa yanaendeshwa kutoka katika kiti chake cha enzi. Na ndiyo maana sasa yule mtu ambaye ameunganika roho yake na Kristo anaitwa Mwisraeli au anaitwa Myahudi. Yuko Myahudi wa mwili, yuko Myahudi wa mwili, na yuko Myahudi ambaye anaenda mbinguni. Ameendelea kuhubiri huyo. Ukirudi kidogo pale Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6 utaona kitu pale. Myahudi wa mwili, wakati roho yake imeunganika na mashetani, mwili unaenda ulikotoka na roho yake itaingia motoni. Tuangalie sasa Wakorintho wa kwanza, tuiache ile, nasoma mpaka 20, sura ya 15 mstari wa 35 mwisho 50. Ile ya sura ya 6 Wakorintho wa kwanza utasoma mstari wa 15 mpaka 20. Tusome kwa sasa Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na ule mstari wa 35 hadi wa 50. 35 hadi 50 tunasoma. Aha. Tunasoma. Lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu? Nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, uipandayo haikui, haihuiki isipokufa, nayo uipandayo hupanda mwili ule utakaokuwa, ila chembe tu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili, lakini ikiwa ni ya ngano au nyinginevyo, lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya wapi? Ya duniani. Lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua. Aha. Tusome mpaka tena, tusome tena 42. Kadhalika na kiama ya watu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika; hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari; hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu; hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo; mtu wa pili atoka mbinguni.
Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na nini na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Kumbuka, mwanadamu ulipoumbwa ulikuwa nafsi iliyokufa, mnu waboche. Udongo Mungu aliufinyanga, na ndo pekee mwanadamu aliumbwa kwa tofauti na viumbe vingine. Mwili wako, wanyama unaowaona waliamuriwa, ardhi iliamuriwa ikatoa wanyama na mbegu, mahindi unayoyaona. Mwanadamu peke yake ndiye Mungu alifinyanga udongo, lakini alikuwa hana uwezo wa kusimama kwa sababu alipasha kuwemo mwingine mwenye kusababisha mwili ufanye nini? Manake mwanadamu pasipo roho ni sawa na sinagogi pasipo watu. Linahitaji watu waingie ndani, wakae kwenye sinagogi. Na ndio maana baada ya hapo Mungu ilibidi apulizie nini? Ya uhai. Uhai wapi? Kwenye ule mwili. Mwili ukaitwa nafsi iliyo baada ya mwanadamu mlengwa kuingizwa Mungu. Na ametoka wapi? Kwa Mungu. Na ndiyo maana mbinguni hakuna wanyama. Sikiliza, kuna watu mnasema mmeokoka muda mrefu, lakini mnadhani wanyama wanaenda mbinguni. Mnachukulia kwa nani? Kwa Nuhu, safina waliingia wanyama. Mbinguni hakuna nyoka, mbinguni hakuna ng'ombe, hakuna tembo wala samaki, kwa sababu kinachoenda kule ni kile kilichotoka kule. Samaki imetoka ardhini, ng'ombe ametoka ardhini, hana roho wa Mungu. Akuchaga kushikila, akuchaga anakufa hivyo hivyo, yeye ana moyo pekee. Na hiyo ndiyo sababu mwanadamu akapewa kuwatawala viumbe vyote, kwa sababu hawana roho wa Mungu ndani. Tuwe taratibu. Kwa hiyo kama kuna mtu aliuliza swali kwamba wale Wayahudi wa mwili, mwili hauendi mbinguni, unaenda wapi? Motoni, kwenye ardhi. Roho zao zile roho zinaenda motoni, samani. Ule mwili unaenda ardhini ulikotoka. Roho zao zitarudi kwa Mungu, zitapewa adhabu. Unapoona wale Wayahudi wanaoua Waarabu hivi, utakuta wachungaji wanashabikia. Ni dhambi kama Msukuma kumuua Mjaluo, kama Mjaluo kumuua Mrundi, kama Mkikuyu kumuua Masai, kama Mganda kumuua Mtanzania. Ni dhambi vile vile. Lakini utaona watumishi tena wanaosadikika ni wakubwa wakishabikia vita hiyo.
Na masikio lakini hamsikii. Nikunong'oneze nicho nong'onezo. Those are foolish creatures. Hawa Wayahudi waliomkana Yesu, Wayahudi kabila kama Wasukuma, ni viumbe wapumbavu, kwa sababu wameunganika na nani? Na shetani direct. Maamuzi yao, mawazo yao yanatoka kwenye kiti cha enzi cha shetani. Ni wapumbavu kama walivyo wapumbavu Wasukuma ambao hawamtaki Yesu vile vile. Aha. Mwanadamu ambaye ni roho anakuwa ndani ya mwili na ana kinywa na huzungumza, na maongezi yake kati yake na Mungu au na shetani hupelekwa kama mawazo au hutafasiriwa kama mawazo kwa mwanadamu wa mwili au wa asili au wa udongo. Tega sikio mama, unatafuta kupona? Hautapona usipoijua elimu hii. Usidanganywe na wahubiri wenu, wanakwambia tu utapona. Uponi. Yesu anaponya kwa neno. Kuna mgeni wako kule juu, kule kijana. Sikiliza, unayoyaita wewe ni mawazo, unayoyaita ni mawazo. Mwili huu na ubongo wa kwako unaita mawazo. Nani Michael? Unaita mawazo. Mwanadamu anayetakiwa ameyazungumza ni maneno, na anapelekaje taarifa kwenye akili yako? Anapitishia kwenye moyo. Anapitishia mawazo unayoyaita mawazo wewe katika hali ya mwili ya udongo unayoyaita mawazo katika hali ya yule anayetakiwa atoke kwenye udongo ambaye ni mwili wako aende mbinguni, ni maneno halisi, ni mazungumzo halisi. They are really spoken word. Na ana kinywa na ana masikio. Ndio maana mlio wengi wanasema ni kama mtu ameniambia, ni kama tu mtu, yaani umekaa hapa unashangaa kama kuna mnong'ono kidogo, unashtuka, pana nyoka. Wangapi kutokea hiyo? Umekaa kama hapa unashangaa tu kama unashtuka shtuka, kama unaambiwa la mtu umuoni, kuna kuiba kila pana nyoka. Wangapi kutokea hiyo? Mwanadamu ambaye ni roho ndio wewe, anaupasha mwili wako taarifa, lakini wewe kwa elimu yako ndogo utatafasiri mawazo, kwa sababu kinywa cha mdomo huu ambao ni udongo Kina mapigo ya ulimi ambao ni udongo, na anayesikia ni udongo vile vile, na masikio ya udongo. Ndio maana kuna sehemu wanasema waleteni vipofu walio na macho, waleteni viziwi walio na masikio. Ni maana unaishi maisha ya aina hii, udongo na roho. Macho unayo, roho hauna macho. Na kufundisha namna ya kumtandika shetani. Ninapoanza kufundisha naweza kana kama ni mzamza, na hapo ndipo nimewagonga manabii, wachungaji, mitume, maaskofu, nimewatandika tuli shetani. Nakuta mchungaji kwambia kumwona nabii pesa, nimemkamatia pale, elimu hana. Huyo haendi shule, mwili unaenda shule na masomo ya darasani yanakaa akilini. We think in the class, we meditate in the spirit. Huwa tunatafakari darasani kwa ubongo, tunatafakari darasani kwa ubongo na tunawaza kwa moyo. Huwezi ukaweka hesabu kwenye moyo, inawekwa kwenye akili, kwenye ubongo. Soma Mathayo sura ya 15 na ule mstari wa 17 mpaka 20. Mathayo 15, Mathayo 15 ndio utaanza kuelewa ni ambapo tunatembea. Mathayo 15 sura ya 15 sasa na ule mstari wa 17 mwisho 20. Sura 15, 17 mwisho 20. Aha. Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani, kiingiacho hupita tumboni, hupita tumboni. Hamna wachungaji wanaowafundisha kwamba ukila nyama ambayo haijachinjwa unaenda motoni. Hamna wachungaji wanaofundisha hivyo. Hamna wachungaji wanaowaambia kwamba ukila nguruwe unaenda motoni. Hamna wachungaji hivyo. Nyama inaenda wapi? Tumbo ni kwa chakula na chakula ni kwa tumbo, na Mungu atavitoesha vyote. Na hapa anasema 17, hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Mawazo, Yesu anaposema kaeni ndani yangu, anayeambiwa ni mwanadamu ambaye ni nani? Ni roho. Kwa sababu mwanadamu ambaye ni mwili ingemlazimu atafute eneo akae, au akae kanisani, asiende atakulima. Atakaaje ndani ya Kristo? Utajuaje kwamba umeunganika na Kristo au umekaa ndani ya Kristo? Yatambue mawazo unayowaza.
You have to recognize your thought you are thinking about. Simple. Na ndio maana usipolitambua pepo hazitaisha kwako, kwa sababu katika ulimwengu wa roho ndio ulimwengu wa mapepo pia. Unazungumza lugha ya kipepo, unazungumza uzinzi, unazungumza uuaji, unazungumza ukahaba, unazungumza kila aina ya lugha ya kuzimu. Lakini katika mwanadamu wa mwili anaonekana kwa wanadamu wa mwili wenzake ni mtakatifu. Na ndiyo maana iko siku nalikutana na dada moja, nalimwambia, wewe mbona huwa unaenda kwa waganga? Akasema, la, mimi niliacha zamani kwenda kwa waganga, siku hizi siendi tena. Mtumishi wa Mungu. Nikamtazama nikamwambia, nikwambie wewe unawazaje? Akakubali. Kwa sababu katika ule ulimwengu unaitwa spiritual realm, supernatural spirit realm, mazungumzo yanayorekodiwa mle katika ulimwengu huu wa udongo yanatafasiriwa ni mawazo. Nisikilize, nisikilize. Unataka upone? Unganika na Kristo, kaa ndani ya Kristo. Utajuaje unawaza nini? Kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye ni roho anaishi kwa nafsi yake, lazima iweko roho. Alipoumbwa, alipopuliziwa, ile roho iliachwa tegemezi, haina uwezo wa kujitegemea yenyewe, inategemea roho nyingine kuiendesha, na ile roho ile ya kwako inapeleka taarifa kwenye mwili kupitia nini? Moyo wa kwako. Kuna watu umefanya uzinifu, kuna wachungaji mtawakuta wako motoni wazinifu, wengine wauaji, watawaza niliua wapi? Iko sheria ya mwili na iko sheria ya roho. Sheria ya Musa ni ya mwili, sheria ya Kristo ni ya roho. Na ndiyo maana hata kuomba ili Mungu akujibu haihitaji utumie mapigo ya ulimi. Unatakiwa kuelewa wewe ni roho, unakaa ndani ya mwili. Anza kumlazimisha sasa, kujilazimisha kuomba. Unapoanza itakulazimu mdomo wako uwe unapepesa, kwa sababu bado haujatambua na haujaachana. Na wengine itakulazimu uwe unahema huku unaomba, kwa kuomba, unahema unaomba, lakini nia yako ya kujilazimisha kuomba pasipo mwili kuomba, Yesu akishaiona ataipa boost. Itakutokea hivi. Kuna wakati umekaa umejisahau, ghafla unasikia ndani kunazungumza asante Yesu, asante Yesu, unashtuka, nimesahau kuomba. Lakini mlio wengi mnalazimisha, nagusia, tarudia, njia ya udongo iende kwa Mungu. That is another different media of communications. Hiyo ni njia nyingine ya mawasiliano, nayo imewekwa kuongea na wa udongo.
Udongo kwa udongo. Iko njia ya kuongea na Mungu, roho kwa roho. Your heart must be talking. Moyo wako lazima uwe unaomba. Ninavyohubiri hivi, moyo wako lazima uwe unaomba. Vinginevyo utajikuta ninavyohubiri hapo unawaza wanaume, unawaza wanawake. Kwa sababu gani? Moyo wako haujaunganika na Kristo, pepo atauvamia na ataanza kuzungumzisha mambo ya maneno ya kuzimu. Na baada ya pale utakata shauri, yaani mahubiri ya kamposhi. Utatoka kanisani, utapiga simu kwa kahaba na tondoka kwenye uzinzi, kwa sababu you are typically literate, hauna elimu sahihi ya Mungu. Na ndio maana kuna mzee mmoja akaniambia, alikuwa amemwajiri binti moja hivi, binti anavaa manguo anaacha. Mara ya kwanza ameenda kazini kwake akakuta mapaja yako wazi, akajaa tamaa akatoka. Akasema Yesu nisaidie, nianguke kweli kwenye uzinzi. Already you have committed fornication. Tayari umeshafanya uzinzi. Na ukifa katika ile hali motoni. Yako matendo ya roho na yako matendo ya mwili. Iko hukumu ya mwili na iko hukumu ya roho. Hukumu ya mwili inahusu Musa na watu wake. Hukumu ya roho inawahusu wote ambao wako chini ya damu ya Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Wakati ule hawakuwa na neema ya kupokea Roho Mtakatifu wote isipokuwa manabii. Lakini kwa sasa kila mmoja bila kujali mtoto mkubwa, mzee, mama, nani, alikuwa mchawi, alikuwa mzinzi, alikuwa muuaji, alikuwa jambazi, anapogeuka automatic anapewa nani? Holy Spirit. Na ndio maana maandiko yanasema Yesu Kristo alikuja kupatanisha ulimwengu. Anaposema ulimwengu hazungumzi ardhi, anazungumza kuwapatanisha wanadamu, making them embodiment, waunganike na Mungu kama walivyokuwa wameunganika mwanzo. Chunga mawazo. Na ndio maana Yesu akasema linda sana kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi. Mtu aweza kaingia kwenye sinagogi lakini hayupo kwa Mungu. Mwili anaonekana yupo pamoja nanyi, lakini katika ulimwengu wa Mungu hayupo. Ameunganika na mashetani. Ndio wale unaoona kila Jumapili kutondosha pepo, kila Jumapili. Waulizeni au jiulize mwenyewe, jihoji mawazo yako yakoje? Elewa kwanza leo, hayo sio mawazo, ni nini? Mazungumzo halisi, maneno halisi ya roho yako. Na ndio maana kuna mtu kwambia nayatupa tu madawa, kisi nayajua nitaenda kuyachimba. Uponi, uponi. Yeye anasemaje? Anasema hivi, Mathayo 15 mstari wa 7 mpaka 9. Mathayo sura ya 15. Mathayo sura ya 15, tusome hapo na ule mstari wa 7.
Na tutasoma tena Yohana 15:1 mpaka tuanzie Mathayo kwanza. Tukitoka hapo tunaenda Yohana 15:1 hadi 8. Yohana 15:1 mpaka 8. Tunaanzia Mathayo 15:7 mpaka 9. 7 mpaka 9. Enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo. Kumwabudu bure ni mtu kusimama anaanza kuabudu kwa mdomo, lakini moyo unawaza uzinifu, unazungumza uzinifu, moyo unazungumza ubakaji, moyo unazungumza madeni, moyo unazungumza madawa, moyo unazungumza hirizi, moyo unazungumza pembe, moyo unazungumza mwanampa akapilila yeye. Unaabudu bure. Na hata kama ukisimama kwamba Baba katika jina Yesu, mwanadamu ndio unayemwambia, sio Mungu. Kwa sababu macho na sikio la Mungu ni sikio la Roho, nalo ni Roho. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Macho na masikio ya Mungu ni nini? Ni roho. Nayo ni nini? Ni roho. Na ndiyo maana utasikia roho ya Bwana Mungu. Mungu ni roho, alafu tena roho ya Bwana Mungu. Sio tuko sawa? Kwa hiyo usipolielewa utaanzisha biashara itapigwa ndumba, itakufa. Utaanzisha mji utapigwa ndumba, mji utakufa. Lakini mnasema asante Yesu, Yesu tusaidie. Mnasema kwa kinywa cha udongo, kinywa ambacho ni roho hakizungumzi, kinazungumza mambo mengine. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akusaidie. Na ndio maana ukisoma ile Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 27 hadi 28, Mathayo sura ya 5, Mathayo sura ya 5 27 hadi 28. Aha. Mathayo sasa sura 5 27 hadi 28. Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye wapi? Moyoni mwake. Yesu akusaidie. Lakini kinachokuchanganya kwa sababu roho yako ambayo ndio wewe imeunganika na nyumba ambayo ndio mwili wa udongo. Ukitazama kwa macho haya, ukitazama kwa macho haya, yale macho yanapewa kuona na ile roho ambayo ndio wewe, na ndio maana utajikuta zile taarifa zinapelekwa kwenye moyo za tamaa.
Transmission of impulses. Na ndio maana Yesu anakuuliza unawaza nini juu ya Bwana? Sasa in prophetic statement, katika habari ya lugha ya kinabii tunasema unasema nini juu ya Bwana? Anaposema unawaza nini, ili uelewe kwamba kwenye moyo wako unazungumza nini. Unatafuta mtoto, unazungumza nini juu ya Mungu? Unawaza nini? Mawazo yako yamekaaje? Unatafuta pesa kwa Mungu, mawazo yako yamekaaje? Hayo ndiyo maneno yako mbele za Mungu unayotoa kwenye mdomo wako unaotokana na udongo, ni maneno yako mbele za watu waliotokana na udongo ambao hawana msaada kwako. Unaweza ukaona waza, nimetupa madawa, nimeacha uzinzi, nimeacha hiki, unazini kila siku. Na ndio maana baadhi yenu, sikiliza, mliacha madawa, lakini ghafla unajikuta uko kwenye poli unafundishwa madawa, au unajikuta unagonga kwenye nini ile, unasaga madawa, unaishi kidogo kotulinamu mango, kwa sababu una muda mrefu unazungumza madawa. Sijui kama tunapatana watumishi wa Mungu. Ni elimu iliyofichwa, atakayeidaka hakuna pepo kanyaga kwake, ambaye hata idaka utadondoshwa pepo mkutano mpaka mkutano, utaombewa wapi mpaka wapi, hakuna kupokea. Nimekuwa nadhani kama sio juzi basi ni jana. Kijana mmoja kutoka Dar es Salaam anapiga simu, mtumishi wa Mungu, na mtamuona, kwani kuna watumishi wa Mungu. Na ndio maana kijana unataka kuoa usitumie, zungumza na Mungu. Yale mawazo ya kwako, mazungumzo ya roho yako juu ya huyo binti mbele za Mungu. Japo nawaza wewe akili yako inasema nimewaza, mbele za Mungu umefanya nini? Umezungumza. Na ndio maana ili upate maono sahihi juu ya mke unayetaka kuoa, you have to be an empty set in your brain. Lazima usiwe na wazo, usiwe na perceptions, usiwe na kutaka kubahatisha labda ni huyu. Uwe free like a molecule in air. Roho yako iwe huru. Ukishabeba mawazo, maanake umeshazungumza tayari juu ya Mungu. Umezungumza maneno aina gani? Ya shetani. Kwenye ndoto yatakuijia yaliyokupa hiyo lugha ambayo wewe unasema mawazo. Utashangaa unaona mtu kwenye mji na wewe mwanamke au unafungishwa ndoa, kikiri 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 kikiri, yaani kama sherehe sherehe tu, alafu kwenye mji na mke wako, alafu baada ya hapo ni mapumbavu yale mashetani. Utaona Kuzaa amepata shida, inabidi mume wako aombe sana, aombe sana, aombe sana, aombe sana, aombe sana. Alafu tunabeba ujauzito tumbo, mnaenda shamba na majembe, kingine kingine. Mnaenda kulima, kulima, alafu naenda kujifungua. Yaani dakika hizo mtu anajifungua kwenye anapotoka hapo kwa mchungaji. Nilikuwa naomba, nilikuwa nimefunga siku ngapi? Nimefunga siku 4. Hii siku ya 4 nafungua vipi? Nikaka nasinzia kidogo, nikaota yani tunafunga ndoa kanisani, tukatoka yani ulijiona kwa wapi? Madhabahuni. Ghafla tuliona natoka kanisani, tunatembea tunaingia kwenye gari. Ikawaje? Tukaenda nyumbani, tukakaa maeneo kama sielewelewi vizuri, lakini kama chini chini kule. Alafu ila mke wangu ikaonekana kushika ujauzito ni shida sana. Kwa ilibidi niombe sana, niombe sana, niombe sana ndio akapewa ujauzito. Na shamba tulikuwa tunalima ni kama la nani kule Kaningo, kule Kaningo. Sasa kwa sababu tulitembea safari ndefu sana. Tuelekea hivi ni kama Kaningo. Hapa kazaa mtoto, mtoto gani? Wa kiume, amedanganywa na pepo. Kwa sababu ulizungumza mapema in the spirit realm, na maneno yako yakatoka kwa yule mwovu, na aliyekupa hayo maneno wewe unasema mawazo. Nielewe. Unajua, ndio maana Yesu alikuwa anaongea hawamuelewi. Inamaanisha roho, wao wanasema mwili. Unasema maneno. Ninaposema maneno ina maana gani? Mawazo yako katika huu mwili wako wa udongo unayatafasiri kwa nini? Mawazo. Lakini katika yule anayetakiwa kwenda mbinguni, ambaye ndio wewe, ambaye ni roho, yanahesabika nini? Hayo ndiyo maneno yake uliyazungumza, na hayo maneno uliendeshwa na shetani, na huyo ndiye aliyekufuatilia kuisemesha tena roho yako, na ikapeleka taarifa kwenye mwili. Na ndio maana kuna vijana wengine hapa naliwaambia, wewe huyo sio mke wako, akaacha, baadaye akarudiana, baadaye wananiletea maono, ni Mungu amenisemesha. Naambia wakati huo na mimi Mungu ameshanisemesha kwamba wengine wewe unawaacha ili wajifunze, waifundishe. Nikamnyamazia yule kijana yuko hapo, na baadaye ananiletea naye maono, naambia ni Mungu sasa, nadhani sasa tutaona tena ni mwana like ngasi nitaona sawa, hamna shida, kwa sababu nimemuonya na mweleza Mungu ameniambia hivi, Mungu ameniambia, hataki na anakuja tena, ni Mungu kabisa. Nilikuwa kanisani aliposema Mungu, mimi nikampeleka haraka. Hamna shida, si ni Mungu huyo. Sasa nijipangeni, nilitaka nimfungishe ndoa ndani ya mwezi huu, kwa sababu nimepewa amri kutoka juu ili wafanye nini? Lakini nalimuonya mapema kwamba mji wako utakuwa ni wa kijiji. Wakanyarungana kwamba kila mwanaume anayetaka lala na mume wako atalala naye, kwa sababu huyo mke anataka kumwoa hajui kukataa mwanaume. Choloni ya stendi, kwa sababu ni choloni cha mkaja wamnoroja wangi kukupeja uliokuwa koja choloni chize. Dar es Salaam uwezo ukajisaidia kila sehemu za kutimua utajenga choo, toka nenda stendi, toa 200, 100, wakati mwingine sumpya kama kono takayogera itaka. Kuna siku moja hivi nilishuka pale Sengerema, nikapana hajaenda kufanyaje? Sasa hela yenyewe imeishiwa. Kaenda pale. Sasa rafiki yangu, sina hela sasa hivi. Naomba nijisaidie.
Yule jamaa akasema, umepigika kama mabaka fresh, nenda bwana. Na yeye alisema ni Mungu. Amefanya nini? Amemsemesha. Kwa sababu gani? Alizungumza mapema kabla ya kwenda kuzungumza na mchungaji na kufuatwa na mapepo kwenye ndoto. Nikisema ndoto, maana yake mwili umepewa taarifa na roho yake. Alishazungumza tayari kabla ya pale. Kwa lile ambalo lilimzungumzisha likamfuata kwenye nini? Kwenye ndoto. Uleti ndelo bebe. Alikulanga ndole hayo upone. Okupila kile. Ulile mbo chungaji wako picha. Umulile mbela. Kwanza mbinguni hakuna wachungaji. Mchungaji ni mmoja, Yesu. Mbinguni ni watakatifu, wewe hujui. Tunaenda kule kwa kuwa watakatifu, sio kwa sababu nakamata maiki haleluya. Nawafundisha, baada ya muda nakamilika, naondoka. Neno kuondoka lina aina hizi: kuondoka kwenda mbinguni, kuondoka kutoka huko. Na baadhi yenu mtahakiki, mtakuta rundo la wachungaji ambao hamkudhania wako motoni, kwa sababu wamezungumza maovu mbele za Mungu. Kuna mtu kukaa hivi anamficha mwanadamu, lakini mbele za Mungu anazungumza. Na ndio maana maombi yanayojibiwa ni yale ambayo roho yako imeomba, sio mdomo wako. Na ndio maana hata ukitaka kuomba sio lazima utoke jasho. Kinalazimisha utoke jasho kama una pepo la usingizi. Ukijaribu tu kidogo unagonga usingizi. Ukijaribu kuomba kidogo unagonga usingizi. Inabidi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kule kurukaruka na kutamka kwa sauti ni kutaka mwili wako uutiishe usipatwe na usingizi. Pepo lisiingie kwenye sensory neurons likakupa usingizi. Na wengine mmedanganywa katika jina la Yesu, kanyaga shetani kwa jina la Yesu. Kanyaga. Na ndiyo maana mnaomba Ijumaa mpaka tena Ijumaa. Mnasubiria wakati wa mmemaliza kula, mnaanza mnajifanya makwaya master, damu ya Yesu, damu. Ukimaliza pale, Baba, katika jina la Yesu Kristo na asante kutulinda mchana wote. Uhimidiwe Mungu Bwana wa wokovu wetu, kwa wewe ni mwema, mtakatifu sana. Umeketi mahali pa juu katika jina lako Yesu, tulinde tena usiku huo. Asante Bwana majeshi. Amen. Mpaka tena kesho watapomaliza kula. Maombi ni mazungumzo, na anayezungumza roho yako ni kila saa, kila dakika, kila sekunde. Hayahitaji kutoka jasho, kwa sababu wakati wowote unashambuliwa. Upo kwenye basi, umegongwa majini na wahuni, imekuvamia, yameingia na kusikia mbavu zinauma. Nanda ya ngoja nikifika naenda kanisani, na bahati mbaya unaenda Dar es Salaam ugenini, nikatafute kanisa linaloomba. Shetani anakusubiria tu, anakusubiria tu. Unapoenda kufika, wamealikana mashetani rundo.
Kuja kuwatoa itakupa shida. Na unakoenda mchungaji akisema katika jina la Yesu unaviringika pepo. Na wengine mmetoka hapa, mmetoka kanisani. Ya hii Jumapili kule geti iko bikini yule mchungaji. Jumapili iko mbali sana. Analazimika mpaka kesho kurudi tena kwa mchungaji. Ameomba hamna. Amesubiri maombi ya kwenda kulala, na penyewe alikula, akaosha watoto, akasugua na vyombo, akachoka, akagonga tu usingizi. Asante Yesu. Amen. Lazima roho yako ujue namna ya kuilazimisha ipeleke taarifa kwenye moyo kuomba. Huo unakula chakula ni kuomba. Huo unatembea ni kuomba. Ombeni bila, na hapo ndipo utakapopata maneno mazuri ya roho yako ambaye wewe unasema mawazo mazuri. Vinginevyo utajaa tamaa kila njia, kwa sababu mitego ya mapepo imeenea mpaka kwa wahubiri. Na mkuta mwanadada anahubiri, naye ni mchungaji, na akwambia siketi iko hapa, halafu imegongwa mpasuo, halafu amatango kabutange wewe teke kibisubali. Haleluya! Na wewe moyo wako umenyamaza, unakamata na pepo. Inakuwa ulienda kusali au ulienda kuzungumza maneno ya kishetani mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nani hajanielewa? Asilimia 99.99 mlioko hapa na wale ambao hamko hapa mnateswa na mashetani kwa njia hii, sababu elimu hii hamko nayo, na hata ninavyofundisha mwagumula kabisa. Mkitaka kwanza kuomba page milomo hiyo menya menya kidogo. Napiga pepo ndogo ndogo na kubwa, hakuna kuongea wala kumunyamunya. Alitoka jamaa kama hivyo. Halafu napiga hatua moja kubwa, halafu napiga hatua ndogo ndogo. Ninachokwambia ni live, ndio maombi mliyofundishwa. Kwa jina la Yesu napiga pepo kubwa na pepo ndogo ndogo, hakuna kuongea wala kumnyamunya. Alafu napiga hatua nale nale, alafu na ndogo ndogo. Hayo ni maigizo. Namalizia kwa Mathayo sura ya 6 mstari wa 7. Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjaomba. Manake kabla mdomo uliotokana na udongo haujaachia mapigo ya ulimi yanayosikika kwa mwanadamu, aliyezungumza ambao anaita mawazo alishasikia Mungu. Na ndio wanasema wakiwa katika kuwaza nitafanya nini? Nitajibu. Mama, umeelewa ninachokifundisha? Kikuruani? Wewe, mamangu wewe, umeelewa mama? Mama.
Usiniogope. Mama, msiji mzinza yule. Umenielewa? Nimesemaje? Hebu niambie. Umeelewa kitu gani wewe? Kwa sababu kuna wengine wanasubiri tuombewe tupone. Utaponaje bila neno? Kwanza ni kwa mganga wa kienyeji hapo. Na mganga naye ana masharti. Anakuelekeza unashika huyo uputola giki, uisheshe kanya hatuku. Ule waya kufuma wafuma waputola giki. Mara kuchikoke hazo ulito, simliambiwa hivyo. Wengine naambia mlale na watoto wenu. Wengine mlale na waganga mpate watoto. Simeyafanya hayo. Mnanyamaza wapi? Mnaenda kwa waganga kutafuta watoto. Mmelala waganga. Na mioyo yenu inazungumza sasa yatupa picha. Twale kungako. Okay. Lina ngako cha kuropala. Tulina ntoke cha kuropala. Tulina ngika cha kuipala. Ina maana hao wameenda kwa mganga mke na mume. Alafu kahaba baba wako mganga anataka afanye uzinzi na mke wako, lakini anaona wewe mwanaume atakuachanisha vipi sasa? Anakupigia yale mamizi yenu. Kucheka. Abona baba lulu kaka kamwanya kaka lebona ina mpaka tukinjaka. Ulibona ina twasimiza takashika mpaka halinti linti ya matamba abili hao tukamalile lulu indaku alafu leka bonaka kasimeza yani uyo geke unke wako tukamalile ndaku halinti ya matambi mingi ili abyale bana bingi sana. Kwa hiyo lulu aliyo baba lo tulina nkako ja kwibala alija ko mwande jongosha kubika likaputi ya mata wemera kumunya wako wakololoka kaligolola ukuntekecha kuti koka chochi amalo cha mize bukubukubu yale mamfuke kana ya chochea ubera iyaya kulola hanze ikundegelele mpaka na shoke olo wikundolela tuwabo hali kubukota moto anje bupya yani moto mogoshoka katoka tulemeke bupya wangalele gete. Nakwambia ni waaminifu kweli kwa shetani. Baba yenu anamchukua mke wako. Hakuna mchukuu wangu hapo. Nani mchukuu? Nani? Bibi? Nani bibi? Esther yuko wapi? Njoo rafiki yangu. Mtoto mwingine wa kiume yuko wapi? Mtoto. Njoo, njoo kijana wangu. Wewe. Njoo kijana wangu. Safi kabisa. Kwanza Yesu ameshakuponya na likifafa limeshaenda. Sasa huyu ni mke na kaenda kwa sasa. Alafu hata ndoka kalimanzira. Aya, njoo nikupige mihambo sasa. Wanatangulia udonya. Hivi. Yaani kajamaa anakaletea mke wake. Anakapa na pesa na ng'ombe juu. Na mke anafanya nini? Anakaletea. Una akili wewe? Una akili? Una akili? Chichibu wewe. Mdomo wako udongo, nyamaza kimya, chichibu kwenye moyo wako. Wewe una akili. Watu kusombola. Kete na leo na ndicho na ugire. Uza duka. Hey! Kwa nini majini aliyomleta hapa ndiko aliko hapa? Yaliko hapa. Yatashindwaje kujua kilichomleta? Sasa lolo kaka kakuno kaka. Tujakilo kungako cha kuipala. Uja. Kwa mwandiju hakuna ya nani? Nafunikia wana wenye pepo ilete. Mako. Toko sukero hika lolo baba hona mki. Tundagero lolo mki. Ale ho mani sale. Kale nchole shaka kanga. Na makagete baba. Na baba.
Yaya gete ukukundula mwili. Ulola ufume mpaka nize nene na kukundulile. Mwakakilanya masharti mwatwanje bupya gete nolo kuchakaya gete. Sasa ni uyu akilanya masharti. Jake ndebe wangu wangu tu. Jake wangu wangu. Ulokale shiko kon panja kuchiba. Umwene kalengo ile kine. Inakokota kwa kuipagira. Bo kuipagira kukokota. Wote kwa kutulira makono. Nikuwekee sehemu ya haja ndogo ili uzae. Ulala namwe. Ung'ing'wana kwale tukaluiga. Ulokalimala kushoka nokima nulukundeka kwatizo deba. Konkunde nganilika kuti. Hoshia kochochea. Kandi kubutami kacha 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 kacha. Kumbe kana buy time kachukue muda kapate matamanio kashoke kwa hange kule nkima hange. Na ng'owi mwana wo pumbavu kanila kulagele wala kula mwangana. Uka mwana wani barikiwe mwana hayatakupata hayo kwa jina la Yesu Kristo. Kae bibi. Mtetezi ni huyu, Mwokozi ni huyu, Yesu Kristo peke yake. Mengine majambazi. Sasa wewe unapolala na mganga mnakuwa mwili na mganga. Na wengine kilichowatokea, mko hapa, baada ya kutoka hapo ukawa unamuona mganga kwenye ndoto, unalala naye tena. Usipovunja muunganiko kati yako na huyo mganga kwa damu ya Kristo Yesu, tabia za kiganga zitaambatana na wewe. Yaani tabia za yule mganga zitakuwa za kwako, na mwisho wa siku ulekachola kufumu nani nabikimira mihambo wazungine kama ikimira busere nabikimira mihambo. Umeunganika na roho ya kiganga toka ulipolala na mganga. Namna hiyo na maana gani? Mawazo yako yatubie sasa, kwa sababu ni maneno halisi. Mawazo yako fanya nini? Yatubie. Na kutubu maana yake ni kugeuka na kutokuyaruhusu mawazo ya hivyo tena, yatalazimisha kuja. Na kwa sababu hamna elimu hiyo, unadhani ya kwamba una wazo, ni pepo linavamia utu wako wa ndani, linausukuma kuwaza kiganga, linakusukuma, yani likikamata moyo linapeleka taarifa kwenye ubongo, unakumbuka mpaka mganga aliyemtibu fulani. Ni pepo linausukuma moyo wako, alafu amini utu wako wa ndani, alafu utu wako wa ndani unapeleka taarifa kwenye moyo, moyo unapeleka taarifa kwenye mishipa yako ya fahamu. Sasa kama wewe umesinzia na mimi nakufundisha upone, wala hata kuombea utapona. Au unataka niwe muongo eh? Niwe mtafuta pesa, mchumia tumbo, mchungaji wa tumbo? Nani kwa lembakula? Kwa jina la Yesu, pokea kwa huru, upokee, ufunguki.